Maswali mengi waza kesho, hivi najiuliza itakuwa aje kesho, acha kuchekana hujajua kesho. Japo
Habari za saizi mpenzi mtazamaji wa MOZ Public TV, karibu tena kwenye siku nyingine hii ya leo kwenye kipindi chako pendwa Talent of Artist, na kama ilivyo kawaida yangu sio toka na kuletea watu ambao ni bora zaidi, na leo nimeona nikusogezee mtu ambaye kidogo ni bora sana, ambaye tunahitaji kumfahamu vile, na sisi tunahitaji kumfahamu yapi ambayo ameyafanya. Najua ameyafanya mengi sana ambayo yawezekana ulikuwa huyajui, lakini leo tutapata fursa nzuri sana ya kumfahamu. Ni aje mzazi?
Ah, fresh.
Kizazi?
Tunashukuru Mungu.
Mia mia.
Da, fresh mzee.
Unajua hapo ambaye ni mtazamaji wetu angalia kwenye TV pale kwenye simu yake juza una nani leo? Kidogo ningehitaji kufahamu.
Ya, mimi kwa jina naitwa Iluxman.
Iluxman. Iluxman. Ah, Iluxman. Hii Iluxman imekujaje kwanza hapa hadi Iluxman?
Ilux ni kampuni na maana ni pesa, yani Ilux ni kitu ambacho kinatengeneza pesa. Eh, ndio maana Iluxman.
Tunasema ni pesa mani.
Yes, ya, kama hivyo yani.
Mtu ambaye amfahamu Iluxman, ya Iluxman ni mtu wa design gani? Iluxman ni nani haswa?
Ilux ni mtu ambao anaga shida na watu. Yaani mtu pisi sana tu. Yani anaga makuu yani. Mtu ambao yupo pisi tu. Yeah.
Tunasikia Iluxman ni mwigizaji.
Ah, sijawahi kuigiza.
Mtu anahitaji kumfahamu Iluxman, amfahamu Iluxman kama nani?
Kama msanii.
Oh. Na toka kwanza kufanya kazi yako ya mziki ni nyimbo gani mpaka sasa au ni ngapi mpaka sasa umeshaweza kuzitoa?
Ambao nishai kutoa kuachia YouTube au zile ambao nishai kurekodi.
Ya, tukisema kutoa maana kama zile ambazo shabiki ameshazisikia. Unajua tukisema ambazo zingine zipo store zitafika 500 mzee.
Ngoma ambayo nishai kuachia ni ngoma mbili tu ndio ambayo nishai kuachia. Na nashukuru zinafaa vizuri sana.
Kitaa ameielewa sana hizo ngoma.
Yaani anaelewa sana mzee.
Lakini Iluxman, maisha yako ni asiri sana wewe. Yaani kuna vitu fulani ambao watu wanahitaji kuvifahamu lakini kabla umeviweka ni mabano sana. Tumesikia kuna show nyingi unazipiga nje lakini usemwi. Unaona shida ni nini hasa watu hawakuzungumzia sana katika mafanikio yako?
Mi watu wananifuatilia sana, wananizungumzia kwa sababu ingelikuwa hawanizungumzii au ingelikuwa hawanifuatilii katika maswala yangu, hata nafikiri wangejua. Lakini umejua mimi nahisi tu wananifuatilia kwa sababu hawangekuwa wananifuatilia hawangejua yani. Kwa sababu hakunaga siri hapa blaza.
Sasa ni mchongo upi ambao umefanyika, ni kipi ambacho ulikifanya hadi ukawa mmoja wa watu ambao waliperform katika show ya Alikiba?
Yaani brother, kufungua ile show sio michongo ambayo ilianza sasa hivi. Unaweza ukatengeneza michongo yako kwa muda mrefu sana. Yakaja akatimia nyakati ambao wewe hutegemei, lakini kitu ambao uishatega muda, yani uishakitega yani toka muda mrefu. Perform show ya Alikiba mzee au kufungua sio kitu rahisi. Hapa kwetu KG tu kuna watu jasho linawatoka kabisa. Lakini licha sio kuperform na kutafuta connection tofauti tofauti. Ndio maana unaona before nipo kimya, watu wanafikiria mimi nipo kimya kisembe, no. Kuna vitu na vilenga, kuna vitu nanyosha. Na na imani Mungu atanisaidia. Yeah.
Na ulikuwa kwenye hali gani ulipoambiwa kwamba utafungua ile show?
Kwa sababu nilianza kufungua show ya kina Professor J, wa kina Chege. Hapo ndio yani sikuamini yani. Kwa hadi ilifika nyakati nilivyokuwa na perform kule juu. Yani nikaona, unaona ile furaha ikishazidi sana mpaka unaanza poteza mwelekeo. Yani sikuamini, yani sikuamini kabisa. Yani sikuamini hadi tunakaa hivi. Kwa hiyo ilivyofika hiyo Alikiba nayo ingawaje sikuamini na ni kingi yule ujue. Ingawaje sikuamini kivyo lakini yani shukuru hivyo tu yani nijisikia fresh. Yeah, fresh hivyo yani.
Na hizo show za wasanii wakubwa zimekutengeneza kitu gani ndani yako?
Cha kwanza najifunza vitu. Unajua ukishakutana na watu wale kama wale ambao wanafahamu vitu vingi, utakuwa unajifunza vitu vingi sana kwa sababu mi brother nisikudanganyi, mimi na malengo makubwa sana katika music. Ndio maana unaona naenda napambana, yani nafuga fuga yani najipambania mwenyewe hadi nafika huko. Hatukatai support na push mtu kweli, lakini wewe msanii kwanza wewe na ile nia ya kujifikisha mbali zaidi. Najifunza vitu vingi na napata connection nyingi sana kwa kupitia akili yangu, kwa sababu ni uwezo wa kuperform pale na usipate connection.
Na una uwezo wa kuperform pale na utapata connection. Kwa hiyo ni ubunifu wako katika kazi yako. Najifunza vitu vingi sana. Najifunza vitu vingi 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 sana.
Wanasema hapo hapo eti Ilux baada ya kupiga zile show mbili tatu nne tano zile za mjini kule akaanza kuvimba, eti akaanza kujiona ni mbogo sana, hata kujihusisha na wasanii wenzake ni ikawa ngumu. Jambo hili lina ukweli ndani yake?
Hamna, hamna. Mbona mimi nipo tu, tunawasiliana na wasanii. Tunaongea, aone hata kwenye kipindi hapo umeniita tu na nimefika. Sinaga hizo brother. Ukiona msanii yoyote yule anavimba ujue ni upumbavu. Ni upumbavu, hawezi ukavimba. Kwa nini uvimbe? Na wakati wale ambao wanakushabikia, wale ambao wanakusupport ndio wanafaa wewe juu. Kwa nini uvimbe? Ni upumbavu. Ukiona msanii anavimba bila mipango, jua akili yake haiko sawa. Yaani kuna utofauti, unajua wasanii wanakuwa wanafikiria, mtu akishakwambia au shabiki akishakwambia eti jijue kwenye nafasi yako, yaani jitambue, anafikiria kwa kujitambua ni yeye avimbe, yaani aone watu kama fika. Hamna. Msanii unaweza kuwa peace kwa watu, lakini unajua nafasi yako ikoje, yaani unajielewa, unajitambua, yaani nafasi yako iko sehemu gani, na unawasiliana tu na watu vizuri.
Hivi mtu akikwambia Ilux kuishi kista, unaishi kista, kuishi kista ndo kuishije kwa mfano?
Kuishi kista. Kuishi kista. Tukisema kuishi kista, jinsi ambavyo navyojua mimi au kwa machache ambayo naweza nikaongezea au kuongea hapo. Kuishi kista ni yani uwe na ule muonekano wa kista tu. Yani uwe busy sana mambo yako. Yani uwe busy, yani uwe na ule muonekano, yani uonekana hata mtu akipita aseme ule star.
Na hapo hapo mtu akikwambia Ilux unaishi tofauti na jina lako, unaelewaje?
Amna, utaniambiaje tofauti na jina langu? Mimi niko
Mtu akwambia Ilux ni msanii mkubwa sana unafahamika.
Sio Lelax.
Oh, Ilux, unajua Ilux.
Yeah, Ilux.
Yeah, unajua mimi nazoea zile nyimbo za kusoma Ilux.
Yeah.
Ya, ile mtu akwambia bwana unaishi tofauti na jina lako, maana kwamba akimaanisha kuwa ni yani anakuchukulia kwa ukubwa lakini unaishi kwa utofauti sana na vile.
Unajua kwa maisha bora upandishwe kuliko ni wewe kujipandisha. Unajua wakati nilikutana na hawa kina Alikiba, kina Professor J hawa, nilikuwa fikiria ni watu hatari sana ambao siwezi nikapata hata nafasi ya kuzungumza nao. Lakini kanuni za hapa Kigoma, ukishachaguliwa tu kufungua show ya wasanii, hautakaa na mashabiki, utakaa na wasanii. Kwa hiyo ukikaa na wasanii ni wewe sasa utamsogelea ule msanii upate ushauri. Yaani tulikaa na walinishauria vitu. Yaani nilikuwa fikiria ni watu wa hatari sana, kumbe ni watu peace tu. Yani wanakushauri vizuri sana. Yaani tunakaa meza mtu kama Alikiba anaga makuu brother. Hadi mimi mwenyewe sikuamini. Hadi nimwambia brother sikuamini. Akamwambia hamna, tupo tu. Na tuliongea vingi sana. Kwa hiyo msanii bora upandishwe, sio ujipandishe. Upandishwe wewe.
Hapo hapo kupandishwa, hapo hapo kupandisha. Kuna story ambayo inavuma kuwa zile tuzo ambazo zilipita hapa miaka iliyopita zile za vijana power. Nasikia ulilalamika sana kuwa eti walifanya ndivyo sivyo wakampatia Stephen King. Je, kuna ukweli hapo?
Kulalamika.
Eti mimi ile sehemu ya kwanza ndo ilikuwa inanibidi, sio sehemu ya pili.
Hamna, unajua hawa majaji ndio ni watu ambao wanazoefu sana katika mambo ya sanaa. Hawezi ukawaingilia kwa maamuzi yao. Kwa hiyo akiamua kitu, yani wanajua wao. Sasa zingine story za kusema Lux Maya amelalamika, hamna hizo. Unajua sisi na Stephen King ni watu ambao tulikuwa tunabebana sana na tulikuwa tunabebana sana kwa mambo ya kisanaa. Kwa hiyo lazima skendo kama hizo lazima tuweze kuwepo. Lakini kuhusu mimi, mimi sijiongelea masuala kama hayo.
Lakini yale matokeo uliyaridhia?
Ya, lazima niarizie kwa sababu wale si wasimamizi wa sanaa tulienda competition namba moja, nilimpiga chini katoka wa kwanza. Tukaenda tena hii namba mbili, yeye akanipiga, yeye akapita wa kwanza. Chukulia bila kufeli mzee, unaona kama hujafeli akili haijakuingia.
Wanasema kufeli ndio mwanzo wa kujifunza kufanikiwa kesho.
Ya, mimi sijiona kama kuna ubaya.
Sasa hapo hapo wanasema kuwa unaandikiwa nyimbo. Ndio taarifa ambazo zipo mjini sana.
Sijawahi kuandikiwa nyimbo mimi. Sijawahi yani. Sijawahi kuandikiwa nyimbo. Ila nishawahi kuandikiana nyimbo, sijawahi kuandikiwa nyimbo.
Bwana, hongera kwanza kwa Utapata. Ise ile ni bonge kati ya kazi, yani kati ya kazi ambazo zipo ni moja kati ya kazi ambayo imeenda makilomita sana.
Ah, asante.
Bwana, ulikuwa kwanza kwenye mudi gani uliposhika kalamu na karatasi kutunga ile nyimbo?
Mimi na nyimbo nyingi sana. Na nyimbo nyingi sana. Nilikuwa tu kwa muda ya kawaida, najua nilitoa before. Muda sana nilirekodi muda. Hata DJ Mika najua nilirekodi muda sana. Sasa nilikuwa naiweka weka ndani tu, ikafika time nikashoot. Nivyoiachia pale YouTube ndio nikawa naipromote. Nashukuru Mungu ilienda vizuri. Ya ilienda, lakini kwa mudi nilikuwa kwa mudi tu wa kawaida naandika ngoma ya vitu kama hivyo. Najua bwana, bora unaandika vitu ambavyo vinaeleweka. Sio unakuja unaimba vitu ambavyo havieleweki. Hamna. Ingawaje sanaa kweli ni biashara, unabidi uteke sehemu tofauti tofauti. Lakini bora unaangalia kwa nyakati zikoje. Yeah.
Hapo hapo kipindi watoe nyimbo, je, ulitarajia mapokezi yake yatakuwa makubwa kama ile ambayo ilivyokuwepo?
Hamna, sikutegemea kabisa. Kwa sababu si unajua bado nilikuwa niko chini sana. Bado imeanza. Kwa hiyo ngoma na ikaenda hivyo. Na mpaka hivi sijatoa nyingine lakini bado inaenda. Yeah.
Na mapokezi yake yalikufunza kitu gani?
Mapokezi yake ya ile ngoma, unajua kwa kitu hadi kiende wewe ukiheshimisha kwa kitu chako, ukipe nafasi. Yaani nilijifunza kitu, ukitoa kitu usichukulie poa kile kitu chako. Yaani ukichukulia kiuzito na kitaenda hivyo hivyo kiuzito uzito, yani hivyo yani.
Sasa Iluxman anasema asante, tumepiga mastori mengi sana. Sisi tuna ku appreciate mia mia. Kwa kumalizia, una kipi cha kuambia mashabiki zako?
Cha kuambia, cha kwanza nashukuru Iluxman team wananisupport. Kwa kweli nawashukuru sana. Ya na tuko pamoja. Cha pili nawashukuru nyie kwa kunialika siku kama leo kuja kufanya interview. Kwa kweli tuko pamoja. Ya na tutazidi kuwa pamoja. Cha pili nawashukuru sana mafans wangu na mashabiki wangu. Kitu ambacho naweza kuwaambia tu, tuko pamoja, na ukimya wangu sio ya ase niko ukimya wa kipumbavu. Kuna vitu na vilenga vikae sawa. Ya kuna vitu nalenga vikae vizuri. Hivyo vitu vikikamilika tu, kila kitu kitakuwa fresh kabisa. Ya tuko pamoja, tutazidi kuwa pamoja. Ya na wazidi kusupporti MBC TV.
Haya, hii ni MPTV.
MPTV wazidi kusupporti. Ya na wazidi kusupporti email ya Iluxman, na wazidi kusupporti wasanii wote pia wa mkoa wa Kigoma. Ya vitu kama hivyo, na kama kuna vitu ambavyo niliongea nilikwaza watu watanisamea kwa sababu mimi mwanadamu pia. Ya so na tuko pamoja pia. Shukrani sana.
Bwana, asante, tulikuwa na Iluxman mwanzo mwisho, bila kusahau ulikuwa na mimi Mau Guga. Bila kusahau tena nyuma ya kamera alikuwa sema mtu mzima baba ni Mika LDJ, anasikiza anajiita mwalimu wa kuchokonoa mitambo. Asante, tukutane kipindi kingine muda mwingine. Ciao.
Ya karibu MPC TV, karibu MPTV. Slavi upate matukio, upate vitu bomba, interview ambazo ziko fresh sana. Yes, unaongea na Iluxman. Ya interview yangu nilipanda hivi, shuka chini hapo, comment, like. Slavi uanze pata matukio mazuri. Slavi, sina mengi ya kuzungumza.